Vijana katika wadi ya Sirende katika kaunti ya Trans Nzoia wameandamana hadi ofisi ya mwakilishi wadi kulalamikia ukosefu wa ajira na miundo misingi duni. Vijana hao wametaka barabara kuimarishwa na soko kuboreshwa. Mwanahabari wetu Lea Nelima anatuarifu.
Katika wadi ya Sirende, kaunti ya Trans Nzoia, vijana wameweza kuandamana hadi ofisi ya mwakilishi wadi wa eneo hilo wakitaka malalamishi yao kusikizwa. Vijana hao walilalamikia ukosefu wa ajira na miundo misingi duni na kutaka viongozi wao kuhakikisha kuwa barabara zinaimarishwa na masoko kuboreshwa ili waweze kuendesha biashara zao, kwani wengi wao hawana ajira. Vijana hao wametoa onyo kwa viongozi wanaotumia matanga na makanisa kupiga siasa, wakitaka waweke wazi miradi wanayoendeleza.
Wakati ya matanga we don't need your support. Ati unakuja pale kusimama ndio unachukua kama ni platform yako ya kujifanyia campaign. Hatuhitaji wakati hiyo. Wakati unatoka pale unawacha shilingi 100, watu wanavunjana miguu kwa gari huko hivyo, na wewe umeenda.
Ili wapate development, tunataka ile 3 million inapeanwa kwa kuunda barabara Sirende to Machungwa Road. Hiyo 3 million, we don't want the road to be ilimwe for 2 years, tunataka tuwekewe lami. And we need an audit ya budget ya Sirende Ward for the past 15 years.
Tumechoka kama Sirende Ward, tunasema ya kwamba hata Sirende yenyewe tumejaa sana na wizi hapa mahali, kwa sababu security haiko, hauweki taa. Tunasema ya kwamba tumechoka Sirende, tunaibiwa wanabiashara usiku na mchana, kazi inakuja zinagwama kwa sababu ya wizi imejaa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.